Said hapa, mkurugenzi wa Online Profits, kampuni yenye kuwasaidia wajasiriamali kama wewe kutumia mtandao wa internet kunasa wateja. Na katika video ya leo nataka ni share na wewe jinsi ya kupanda ngazi ya mafanikio. Lakini kabla ya kufanya hivyo, hakikisha umebofya subscribe pamoja na kengele hapa chini ili usipitwe na video nzuri nzuri kama hii. Kwa hivyo upo katika biashara au pengine umeajiriwa, unataka kuingia katika biashara na unataka kupanda ngazi ya mafanikio. Inawezekana unaingiza kipato cha 300,000, 500,000, milioni, I don't know, whatever amount ya pesa unazoingiza sasa hivi kila mwezi, lakini unajikuta umekwama, unashindwa kuenda level nyingine. So what is the formula? So katika video hii nataka ni share na wewe exactly kitu gani unatakiwa kufanya kuweza kupanda hiyo ngazi. Kwa hivyo kuna mambo matatu ambayo ni ya msingi unayotakiwa kufanya kuweza kupanda hii ngazi. Inawezekana kuna zaidi ya hapo, lakini matatu ndio yananijia sasa hivi kichwani, ndio ya msingi ambayo unatakiwa kufanya. Jambo la kwanza, it's all here ndani ya saikolojia yako, na jambo lenyewe ni belief. Okay? Belief. Ni imani. So kama unaamini wewe huwezi kuingiza zaidi ya 500,000 kwa mwezi, hata ufanye nini, there's nothing you can do kuweza kuingiza 500,000 kwa mwezi. So belief is something very important. Kwa hivyo if you do not believe kama unaweza ukaingiza milioni kwa mwezi, basi hata ufanye nini hautoweza kuingiza milioni 1 kwa mwezi. The same with milioni 5, milioni 10, weka nambari yoyote. If you do not believe you can achieve, basi hutokuwa na juhudi ya kufanya jambo ambalo litakufanya utimize goal yako. Na hata kama ukitimiza, mimi ninao wanafunzi ambao hawakuamini labda mtu anaweza kuingiza milioni, ikisha naingiza milioni 1,500,000, haamini, anakuwa very excited, lakini kwa vile ile belief yake haijastick vizuri, yeye yupo katika level ya 500,000, mwezi unaofuata hafanyi chochote, zile pesa anazipoteza, anarudi katika level ya chini. Why? It's all in here. Unaona kuwa wewe hustahili kuamini, au unaona hustahili kuingiza zaidi ya 500,000 au kwa mwezi au namba yoyote uliokuwa unaingiza sasa hivi. Jambo jingine, jambo la pili, it has to do with fear. Fear, uoga. Uoga, you have to create a formula ya kuweza kupambana na uoga wako. Unajua kufaulu katika biashara ni kama kucheza video game. Na katika video game unakuwa na level. Unaanza na level 1, level 2 au stage 1, stage 2, stage 3, unapanda level moja kwenda level nyingine. Na one of the ways ya kupanda level moja kwenda nyingine ni uwezo wako wa kupambana na uoga au uwezo wako wa kuface ule uoga uliokuwa mbele yako. Kama unajua unatakiwa kupiga simu walengwa wako ili ufanye mauzo, basi you need to overcome the fear ya kupiga simu. Kama unajua unachotakiwa kufanya ni kurecord video na kurusha YouTube kama mimi ninavyofanya sasa hivi, basi unatakiwa kudevelop formula ya kupambana na uoga na kuanza kurusha video. Kufahamu zaidi kuhusiana na uoga, nimerusha video iliyopita, iangalie jinsi ya kujenga mahusiano mazuri na uoga, iangalie hiyo video, utajifunza zaidi. Jambo la tatu obviously ni changamoto, challenge. Tofauti ya watu wenye mafanikio na watu waliokuwa wanahangaika kupata mafanikio ni uwezo wao wa kusolve problems, uwezo wao wa kutatua matatizo, uwezo wao wa kupambana na changamoto. Dangote, tajiri mkubwa Afrika, asingeweza kuwa Dangote kama yeye hawezi kusolve challenge ya bilionea. Milionea ana solve challenge ya watu wa milionea. Mtu wa 500,000 kwa mwezi anatatua matatizo ya mtu wa 500,000 kwa mwezi. Mtu wa milioni anatatua matatizo ya mtu wa milioni kwa mwezi, and so on and so forth. Kwa Kwa hivyo ukitaka kupanda ngazi, you need to develop your ability to solve problems. Inabidi uboreshe uwezo wako wa kutatua matatizo. And this is a very very important thing because watu wengi wanaimani kuwa kipato changu kikiongezeka basi changamoto zitapungua. Kumbe hafahamu ni kinyume chake. Kipato kikiongezeka, changamoto zinaongezeka. Changamoto hazipungui, zinaongezeka na zinazidi kuwa kubwa. The higher you go, the higher the challenge. This is how life is. Okay? Na hii hata ukiangalia mitume wamepata changamoto kubwa sana. Ukimwangalia Mtume Muhammad, Wakristo wanamuita Yesu, sisi tunamuita Nabii Isa, Moses, wako katika level ya juu, lakini na changamoto zao ziko juu. If you hear their stories na mambo waliokumbana nayo kabla hawajaona mafanikio, it was crazy, crazy challenges, challenges ambazo huwezi ukaimagine. So you want success, inabidi jiulize, je, nipo tayari kujenga nani, kujenga mentality ya kusolve matatizo ili nipate ile success? So if you are not ready kwa ajili ya kupambana na hizo changamoto, basi you are not ready for success. Okay? So na jambo la nne, labda bonus, another thing ambayo pengine inaingiliana na hilo jambo la tatu ni skill development. Japokuwa hili jambo sio muhimu sana, kwa sababu unaweza ukampata mtu mwenye skill ukamhire akakusaidia kufanya hizo kazi, but there are some skills you need to develop ili uweze kugrow. Kwa hivyo mwanafunzi wa primary sio sawa na mwanafunzi wa sekondari, na mwanafunzi wa chuo kikuu sio sawa na mwanafunzi wa sekondari. Wana skills tofauti, wana knowledge tofauti, and ili upande ngazi you need to grow your knowledge and grow your skill. Okay, so hayo mambo matatu au manne naweza kusema ndio mambo ya msingi unayotakiwa kufocus kuweza kupanda ngazi ya mafanikio. Kama umeenjoy hii video na utapenda nirushe video nzuri nzuri kama hii, hakikisha unabofya like hapa chini pamoja na kusubscribe pamoja na kengele. Talk to you soon.